Wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, pole sana na poleni ndugu zangu waheshimiwa WABUNGE kwa hili lililotupata. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa kifupi naomba nimkaribishe Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, ndugu yetu Zuberi Ali Maulid kwa salamu fupi. Karibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Tulia Ackson, waheshimiwa viongozi mbalimbali ambao mpo hapa, waheshimiwa WABUNGE na watendaji wote wa Bunge na wananchi ambao wamebahatika kuwepo pamoja nasi. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, mimi naomba nizungumze machache sana kwa sababu ya uchache wa muda ambao tunao. Mheshimiwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Spika, mimi na wewe ni mashahidi kwa sababu kwa bahati nzuri tulibahatika kuanza pamoja bunge tukiwa wabunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukamkuta huyu mwenzetu yeye tayari ameshatumikia kipindi kimoja cha ubunge, na tulipoingia sisi alikuwa ni waziri wa ujenzi. Mheshimiwa, kipindi hicho chote mpaka leo, tokea akiwa waziri katika sekta mbalimbali alizopangiwa, lakini mpaka alipoishia kuwa rais, sote ni mashahidi kwamba mpendwa wetu huyu alikuwa ni mtu wa watu, pamoja na ile hali ambayo watu walikuwa wanamuona kidogo mkali, lakini alikuwa mtu wa watu, na ushahidi ni yale ambayo ameyasimamia na kuyafanya katika uhai wake. Katika kipindi kifupi hiki cha miaka 5 labda na miezi 3 au 4 ambayo amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, kuna badiliko kubwa sana kwenye taifa letu ambalo halihitaji hata kusomeshwa, kwa sababu kila mwenye macho ataliona mwenyewe. Kutakuwa na ushahidi wa kitu chochote na dalili zipo nyingi sana. Huyu alikuwa ni mtu wa watu. Katika kifo, kila anapopita umati ambao unakusanyika kwa ajili ya kusherehekea yale ambayo aliyasimamia, lakini katika uhai wake hivyo hivyo akipita njiani watu walikuwa wanamsimamisha njiani, na alikuwa anatoa neno la matumaini na kutatua matatizo hapo hapo barabarani anapokuwa anazungumza na watu. Hayo yote kwa umoja wake, Mheshimiwa Spika, ni ushahidi kwamba huyu alikuwa ni uchaguzi wa Mungu kwa Watanzania. Mungu alipenda tuwe naye huyu kiongozi. Lakini haishii hapo. Kiongozi huyu pamoja na uongozi wake mzuri alikuwa ni mwalimu. Sio mwalimu kwa maana ya ualimu wa shule, lakini mwalimu kwa maana ya viongozi ambao amefanya nao kazi. Na ndio hapo ambapo baadhi yetu tunapata matumaini kwamba wengi tulioachwa tukiwa na dhamira safi kabisa tutaweza kuyaendeleza yale ambayo alianzisha, lakini pia tutaweza kubuni mengine mazuri kwa kuiga mifano yake yeye ya ubunifu, na nchi yetu hii itafika mbali sana. Amekuwa akisisitiza nchi yetu ni tajiri, lakini katika utajiri wa nchi yetu sote tumekuwa mashahidi. Yeye hakuwa miongoni mwa waliokuwa na hamu ya kujitajirisha yeye nafsi yake, lakini alikuwa akifanya kwa vitendo na akitoa kauli kwamba nimejitolea kwa ajili ya Watanzania, na ushahidi upo mwingi sana. Kwa sababu hatuna muda ya kumwelezea mazuri ni mengi sana huyu mheshimiwa wetu. Mimi naomba nimalizie, Mheshimiwa Spika, kwa kumwombea dua, na dua yenyewe tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie makazi mema huyu ndugu yetu, lakini tuwaombe Watanzania wote kwa umoja wetu tuendelee kumwombea huyu kiongozi wetu. Huyu ni mfano na nuru ambayo imezimika kabla ya wakati wake, lakini Mwenyezi Mungu amesema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,